DAWASA moto moto, sisi tunalo jambo letu, 2025 hakika tutawafikia.
Karibu katika kipindi cha DAWASA Yetu kinachotayarishwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Katika kipindi cha leo tunaendelea kuangalia utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso ya kuitaka DAWASA kuongeza ofisi za kihuduma ili kurahisisha huduma kwa wananchi. Kipindi hiki ni mwendelezo wa kutoa tathmini ya agizo la Mheshimiwa Waziri na pia kuona namna mikoa hiyo ya kihuduma iliyoongezwa itakavyoleta tija kwa wananchi kwa kusogeza huduma na kurahisisha upatikanaji wa huduma ya maji katika mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Hivi karibuni Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, moja ya maagizo yake kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ni kuongeza ofisi za kihuduma ndani ya eneo lake la huduma ili kurahisisha utoaji wa huduma kwa eneo la mjini pamoja na maeneo ya pembezoni ambako huduma ya maji inazidi kusogea.
Mnafanya kazi kubwa, lakini lazima tukubali kwamba Dar es Salaam kila kukicha watu wanafanyaje? Wanaongezeka. Mikoa 15 kama utaona, yani mtakuta baadhi ya maeneo ya pembezoni hamwafikii. Kwa hiyo kuna challenge kama mkurugenzi kuongeza mikoa ili kuhakikisha kwamba maeneo yale ya pembezoni nao mnawafikia ili waweze kupata huduma ya maji. La sivyo mtakuwa mnadili na hapa kati, lakini humu pembezoni watu wanakosa huduma hii muhimu sana ya maji. Kazi kubwa nzuri mnafanya, lakini nadhani niwape challenge ya kuhakikisha kwamba mnaongeza mikoa ili kuhakikisha watu wa pembezoni nao wanapata huduma hii muhimu sana ya maji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Leo tutaangalia huduma zitolewazo katika baadhi ya ofisi za kihuduma DAWASA iliyoongezwa katika eneo la Makongo na Mapinga. Mkoa wa kihuduma wa Makongo ni mmoja kati ya mikoa mipya ya kihuduma iliyopo wilaya ya Kinondoni wenye jumla ya wateja 5,300. DAWASA Makongo imepakana na mikoa mingine ya kihuduma ya DAWASA kama DAWASA Kawe, DAWASA Kimara na DAWASA Kibamba. Makongo ni eneo ambalo DAWASA imefungua ofisi zake za kihuduma kama sehemu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri. Eneo la Makongo linahudumia wananchi wa maeneo ya Makongo, Changanyikeni, Goba, Kibululu, Matosa, Mbezi Luis, Mageti, Kwarobati, Mpakani, Mlalakuwa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha Ardhi, Chuo cha Maji na eneo la Mlimani City. Meneja wa DAWASA Makongo hapa anafafanua zaidi.
Huu ni mkoa mpya ambao umeanzishwa na DAWASA, na malengo ya kuanzisha mikoa hii mipya ni kwa ajili ya kusogeza huduma zetu karibu kwa wateja wetu. Mkoa wa Makongo umepakana na mikoa mikongwe kama mkoa wa Kawe, mkoa wa Kimara, kuna sehemu ya Mivumoni pamoja na Kibamba. Jumla ya wateja ambao tunahudumia mpaka sasa hivi mkoa wa Makongo ni takriban wateja 5,300 kwa maana ya huduma ambayo ipo tayari. Kuna maeneo ambapo yapo chini ya mkoa wa Makongo bado hayana huduma ya mtandao wa maji, lakini kazi zinaendelea kama vile miradi ya Part 1 project, maeneo ya Matosa, maeneo ya Mbezi Luis, maeneo ya Kibururu, pia kazi zinaendelea ili tupate wateja wengi zaidi. Hatujakaa kusubiri tu mradi wa 2B2F. Kwa muda huu ambapo tunasubiri mradi ukamilike, pia tunaendelea kufanya extension ndogo ndogo ili kuweza kuwafikia wateja ambao maeneo ya mtandao wa maji. Mfano, kazi za eneo la Kibururu tunaendelea kufanya extension ya bomba za inchi 2, inchi 3.
Pia kukamilika kwa kazi tenki la Changanyikeni, tunategemea kufanya uprooting ya mtandao uliokuwepo maeneo ya Makongo, kwa sababu bomba nyingi zilikuwa ni ndogo ndogo za nchi mbili na nchi tatu. Hivyo tulaza mtandao mwingine ambapo utahudumia mkanda wa Makongo kwa usahihi zaidi, hivyo kuondoa shida ya maji ya pumping mara kwa mara. Eneo letu ni kubwa, lina potential, tuna wateja wakubwa ndani ya mkoa wetu, mfano Chuo Kikuu cha Ardhi, Chuo Kikuu cha University of Dar es Salaam, Mlimani City na wateja wengine wakubwa wakubwa. Tupo nao karibu sana ili kuhakikisha huduma ya maji inakuwa ni endelevu na inakuleta tija. Tunawakaribisha sana mkoa wa Makongo, ofisi zetu ziko karibu na Chuo Kikuu cha Ardhi kwa nyuma tu, au ukiwa unakuja Makongo wanasema eneo linaloitwa Makongo Darajani. Ukifika hapo mkono wako wa kulia, kama unatokea Mlimani City utapaona. Kama unatokea Makongo direct ni mkono wako wa kushoto. Kuna kibao pale kimeonyesha bango letu. Tupo masaa 24, pia kuna timu ya emergency kwa dharura wanakuwepo masaa yote. Ofisi inafunguliwa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni tunafunga, lakini timu ya emergency inakuwepo kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma zile za dharura ambazo zinatokea. Katika mkoa wa Makongo tuna tanki kubwa moja ambalo liko eneo letu. Tanki hili limejengwa eneo la Changanyikeni kama linavyoonekana. Lina ujazo wa lita za ujazo milioni 5. Madhumuni ya tanki hili hapa limejengwa kwa ajili ya kuhudumia ukanda wa Changanyikeni, Makongo na pati ya Kibururu na Goba, ambapo mpaka sasa hivi tanki lishakamilika. Kazi ya distribution network iko chini ya mkandarasi wa Part 1 project kwa ajili ya kubadilisha mtandao. Mkoa wetu umepewa target ya kufanya kazi. Kwa mfano, tunatakiwa tukusanye shilingi milioni 500 kwa mwezi kutoka kwa wateja wetu. Pia tumepewa kiasi cha lita za ujazo milioni 500 kwa ajili ya mauzo ya maji. Ili kufikia target hizi hatuwezi kukaa tumerelax ofisini. Ndio maana tunapambana sana kuhakikisha maeneo yanafunguka kwa kuongeza mtandao na kusogezea wateja. Pia tumesogea kwa karibu ili kuwafikia wateja wengi. Tunahakikisha kila mteja bila aliyopata amelipia maji, ili kuongeza namba za wateja ambazo wanatulipa, na kila mteja tufahamu alipo, changamoto yake kwa ukaribu, anapotoa tatizo yake tufike kwa wakati na kuitatua. Ili kutimiza malengo yetu, tunaongeza ufanisi mkubwa na kuwasogelea wananchi. Tumeanzisha magrupu ya serikali za mitaa. Pia tuna utaratibu wa kuwatembelea viongozi wetu ambao katika eneo letu, kujua changamoto zao na mapendekezo yao na maoni yao, ili tuwafanyie kazi kwa wakati, kufunga kuwasaidia wateja wetu. Pia wateja wakubwa pia tuna utaratibu kuwatembelea kila baada ya wiki, kutembea kujua wana changamoto gani, ili kustabilize huduma yetu na kuwa na huduma bora zaidi. Tunawakaribisha mkoa wa Makongo, tumejipanga kuwahudumia na kuwapunguza complaints za wateja.
Mkoa wa kihuduma DAWASA Mapinga ni miongoni mwa ofisi zilizoongezwa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wa eneo hilo. Mkoa wa DAWASA Mapinga unahudumia wateja 9700 waliopo katika kata mbili za Mapinga na Kerege. Meneja wa DAWASA Mapinga anatueleza zaidi.
DAWASA Mapinga imeanzishwa baada ya pendekezo la Mheshimiwa Waziri Juma Aweso kuitaka Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira DAWASA kutoa huduma kwa wateja wote ili waweze kuhudumiwa kwa karibu. Kwa hiyo Mamlaka ya Maji DAWASA na uongozi wake wakaona kuna umuhimu wa kutanua maeneo na kuboresha ili kuweka huduma karibu kwa wananchi kwa kuweka mikoa mipya. Kwa hiyo katika mkoa wa Pwani ikiwa Bagamoyo ilikuwa inahudumia kutoka Mpiji, Mto Mpiji mpaka Bagamoyo. Kwa hiyo wakakaa wakafikiria, wakaona ni eneo kubwa. Kwa hiyo wakaigawa Bagamoyo kuwa maeneo mawili ambayo ni New Bagamoyo pamoja na Mapinga. DAWASA Mapinga inahudumia kata mbili ambazo ni Kerege pamoja na Mapinga yenyewe. Mapinga imeanzia kuanzia Mto Mpiji kuja Kerege ambao tunapakana na EPZ.
Lakini je, yapi malengo ya DAWASA Mapinga katika kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi na hasa kuongeza makusanyo ili kufikisha huduma zaidi kwenye maeneo mengi?
Tuna malengo ya kuuza maji kwa mita cubic 183,164 ambazo hizi zimetokana na au wateja tunaowahudumia. Lina wateja 9665 ambao wako kwenye sistimu yetu, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kuwasomea wateja ambao kama kwa asilimia 99 ambao kama wateja 9663 ambao ndo bado wapo kwenye system yetu, ukiachana na hao ambao wako disconnected, ambao hao tukiwahudumia tukipata hizo mita cubic hizo wakizitumia, Tuna malengo ya kuuza maji ya shilingi milioni 319.
Bila shaka taarifa za kuongezwa kwa mikoa hiyo ya kihuduma ya DAWASA zimepokelewa kwa hisia tofauti na wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani, na hapa ni mawazo yao kuhusiana na maamuzi haya ya serikali.
Mwanzoni ilikuwa kwa kuwepo wa mkoa mmoja kwa maana ya Kawe, sisi tunaona kiutendaji ilikuwa inawabana hata wao kuwa na idadi kubwa ya wateja katika mkoa mmoja, lakini mgawanyo huu maana yake unatoa fursa kwa mikoa miwili kuongeza labda tunasema target, makadirio mapya kwa kila mkoa. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani ambavyo uongezaji wa wateja kwa huu mkoa mpya utaweza kuwafikia wananchi wengi wa Kibururu, ambao sasa hii inaipa tena hiyo nafasi kwamba mahusiano mengine mapya sasa yanatengenezwa ambayo ilikuwa tunaona hayapo ya kiutendaji, lakini na ya kimkakati. Sema ni karibu kutoka hapa Kibururu mpaka Makongo ni takriban kilomita labda tuseme 4 kwa wakazi wa Kibururu. Sasa kimsingi, pamoja na kwamba watu tunajiandaa kupata huduma, lakini na gharama na zenyewe za kiufuatiliaji huwa ziangaliwi, lakini huwa zina vikwazo vingi sana. Kwa hiyo kwa wakazi wa Kibururu sisi tunasema ni sehemu rahisi na kuweza kufikika.
Tunashukuru huduma ya maji sasa hivi imeboreshwa. Baada ya kuboreshwa huduma sasa hivi tunapata kwa wakati, maji yanatoka kwa wakati, tofauti na mwanzo huduma ilikuwa mbali. Kwanza tulikuwa tunakwenda Kawe, lakini sasa hivi imerudi kuja Makongo na maji yanakuja kwa wakati. Zamani maji yakipata huduma, yani leakage, ukiwaita mafundi wanachukua muda mrefu sana kuja kuziba leakage, lakini sasa hivi leakage ikitokea mafundi wanakuja kwa wakati, ukiwapigia simu au ukituma kwenye WhatsApp wanakuja kwa wakati na wanaziba leakage kwa wakati. Kwa hiyo huduma kidogo imeboreka kwa zaidi.
Kwanza tunashukuru Mungu mkutusogezea huduma karibu. Wananchi watakuwa wanapeleka pale vilio vyao angalau wawahi kuwasikiliza na kutatua matatizo yao.
Kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi cha DAWASA yetu. Usikose kufuatilia vipindi vingine ili kupata elimu juu ya huduma zitolewazo na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Asante na kwaheri.
DAWASA moto moto, sisi tunalo jambo letu, 2025 hakika tutawafikia.